Rais William Ruto amesema kuwa hatamruhusu kinara wa upinzani Raila Odinga kumzuia kutekeleza wajibu wake, akimtaka kujishughulisha na jukumu la upinzani.
Naam, akizungumza kaunti ya Narok, rais alidai upande wa upinzani ulikuwa na njama ya kuligawanya taifa, huku wandani wake wakidai msukumo wa Azimio kutoka kwa watu wasiofurahishwa na juhudi zao, kama Chemutai Goin anavyoarifu.
Kundi la Kenya Kwanza likiongozwa na Rais William Ruto lilihudhuria ibada ya jumla katika uwanja wa Ole Ntimama, kaunti ya Narok, ambapo waliweka taifa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ibada hiyo ikifanyika wakati sawia na mkutano wa hadhara wa Azimio jijini Nairobi, rais akiwakashifu akidai njama ya kugawanya Wakenya na kuvuruga amani.
Hakuna mwananchi wa Kenya wa upinzani. Kila mwananchi wa Kenya ni Mkenya kamili, na serikali ya Kenya itatumikia Wakenya wote bila ya kuwabagua ama kuwagawanya.
Baba yake alisumbua baba ya Uhuru Kenyatta, yeye akasumbua Moi, akasumbua Kibaki. Amechukua Uhuru amemweka kwa mtaro. Sasa mnataka aweke rais wetu kwa mtaro? Sasa ati anataka ati tuongee ati atafutiwe pahali.
Viongozi walioandamana naye wakimtaka kutoruhusu upande wa upinzani kusambaratisha mpango wake wa maendeleo.
Tunataka kuambia Raila Odinga atupatie a break. This country is iko chini kwa uchumi kwa sababu yao, na hatuwezi kuendelea katika njia ya maandamano.
Hawawezi kutupeleka katika priorities zao ya vyeo yao, ya biashara zao, ya mambo ya familia zao, ya mambo ya binafsi yao. We will not accept and we are not going that direction.
Kundi la Azimio likiwa limedai kuwa Rais Ruto alikuwa na njama ya kupenyeza katika shughuli ya uundwaji upya wa tume ya uchaguzi IEBC. Wandani wake walipuuza semi hizo.
When you appointed the Cherera 4 with a law that was unconstitutional, we have rectified the unconstitutionality. What is your problem today? The same law being used to ensure that we have a commission that will conduct elections in this country in a free, fair manner.
Any program, any agenda now to disrupt the economy in the middle of a drought is an ill-advised agenda. It is ill-advised.
Tuko tayari kabisa, mambo ya Kenya tutasukumana mbele na hatuhitaji ruhusa ya wale watu ati tufanye hii kazi tunafanya. We don't need their permission. Hii kazi itaendelea.
Na serikali ya awamu ya tano ikipanga bajeti yake ya kwanza, wito kwa Wakenya ni kuwa watekeleze majukumu yao ya kulipa ushuru ili kusaidia serikali kupunguza mikopo kutoka nje ya kugharamia miradi ya maendeleo. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.